Na Yanga alimtuma nani aje kumfunga Simba?
Nisikilize, Yanga sanajitamba na pointi 3 kwetu sisi raundi ya pili. Sanajitamba. Sanajitamba na pointi 3 kwetu sisi. Akipata pointi 3 kwetu sisi tunamtuma Tabora, shughuli imeisha. Yaani kwa kama vile Yanga ushaikuwa na mtu anamimina maji kwenye chujio. Yaani anashuka chini, ndio atachokifanya Yanga.
Umeuona lakini mziki wake ule wa goli nyingi nyingi umesharudi.
Nani mimi yeye kashinda goli ngapi Yanga?
Goli mechi mbili ameshinda goli 7 zile.
Mechi ngapi?
Mechi mbili.
Simba mechi mbili kashinda goli ngapi?
Goli 6.
6 vipi?
Si ameshinda goli 5 kule, goli 1 hapa.
Wapi? Wapi? Wapi?
Mimi namaanisha mechi mbili za mwisho za ligi.
Zipi? Nisikilize, mpira uhesabiwi hivyo. Unamhesabu Yanga kacheza mechi ngapi mpaka sasa hivi ana goli ngapi, kafunga goli ngapi?
Unajumuisha zote.
Statistical data of football. Una arrangement of mechi zote. Una plus, alafu unafanya nini? Tunasema kitaalamu una minus. Una minus hiyo kitaalamu. Ili umpate nani bora. Yaani ili nani mjue nani bora, unapiga statistical data of football, una plus whole match, alafu una minus, unakuja kupata jibu. Yanga kacheza mechi ngapi, kashinda mechi ngapi, kafungwa kashinda, kacheza mechi ngapi, kafungwa magoli mangapi, kashinda magoli mangapi. Ndio utapata utofauti wa Yanga na Simba msimu.
Kumbukumbu zangu mimi Yanga rahisi kama goli 8, goli 8 ngapi?
Yanga ndio timu iliyofunga magoli mengi kuliko timu yoyote. Yanga ndio timu yenye mabeki wabovu kwenye nchi kuliko timu yoyote.
Kwani
Yanga ndio timu rahisi kuifunga kwenye nchi kuliko timu yoyote. Kama hujui nakupa kodi.
Wanasema hivyo, unasema hivyo lakini hujaifunga wewe Yanga.
Ndio timu pekee ndani ya mwezi mmoja imefungwa mechi 4. Ndani ya mwezi mmoja imefungwa mechi 4.
Lakini wewe hujamfunga.
Haijawahi kutokea kwenye nchi.
Lakini wewe hujamfunga.
Ndio timu ya kwanza ndani ya mwezi mmoja imefungwa mechi 4.
Lakini hujamfunga kaka.
Kagera yenyewe haijawahi kudhalilika kama Kagera Sugar, haijawahi kudhalilika kama Yanga. Kagera Sugar haijawahi kudhalilika. Mwezi mmoja mechi 4 imefungwa. Aibu.
Anaweza Tabora, wewe unashindwa wapi?
Hataki kuongea Yanga. Yaani kipindi Yanga hataki kuongea, atakuwa anyamaze kwa sababu ametia aibu kwenye nchi, hata na Mungu hajawahi kufanya kwa kitendo. Mwezi mmoja mechi 4. Unamsifu kocha kacheza mechi 6. Mechi 6 kafungwa 2, kasare 1, kashinda 3. Unamsifu. Wewe unajua mpira. What is the meaning of definition of football? Kitaalamu ni nini maana mpira?
Ana mechi 6 kaka.
Vipi?
Sio kumpa pressure hivyo.
Acheni mipira mdomoni.
Sio kumpa pressure hivyo.
Acheni mipira mdomoni.
Unampa pressure hivyo kocha na mechi 6.
Narudia hii kauli. Kwa siasa, yani tukiongea siasa mdomoni. Yanga robo finali anacheza klabu bingwa kwa siasa kwa mdomo. Kwa sababu atasema nampiga si nani, nampiga Mazembe, si kwa siasa.
Kwani hawezi kumpiga?
Lakini kwa arrangement of football Yanga hawezi kwenda robo finali. Haiwezekani uende wewe na pointi 1 mechi 3 ashinde kwenda wale kule. Huo sio mpira utakuwa.
Unajisaulisha Belouizdad anakula chuma 4 pale kaka.
Kwa hiyo kwa akili yako wewe hizi mechi 3 zilizobakisha Yanga zote anashinda, wale wote wanafungwa tu. Wale viwete kwa hiyo. Yaani wao wanafungwa tu. Yeye anashinda tu. Mungu ndugu yake.
Kwani Simba alifungwa na nani?
Yaani nikuulize swali, ili Yanga aende robo finali inatakiwa zile timu zote zinafungwa, yeye anashinda zote. Kwa hiyo inakujia akilini, yani yeye ashinde wale wafungwe.
Yaani yeye cha msingi inabidi ashinde mechi zake.
Zipi? Kwa sababu anaposhinda na wale wafungwe. Kwa sababu yeye akishinda na akishinda wanamzidi bado pointi.
Atashinda kwa nani?
Haya, kashinda akampiga nani? Tufanye Mazembe. Si ndio? Haya, Mazembe akaenda akipigwa na huko, mtu anajiongezea pointi. Yeye naye kapata pointi 3.
Yeye kaja kupasuka kwa Mkapa.
Nisikilize, Yanga na pointi ngapi? Yanga na pointi ngapi?
Moja,
Moja. Akishinda mechi zake 3 anakuwa na pointi ngapi?
10.
10.
Yule ana pointi 4.
Yule kwa na pointi ngapi?
4.
Anahitajika apate pointi michezo mingapi ashinde?
Anatakiwa ashinde michezo yote.
Mpira wa hivyo hamna. Mathematical football inakataa.
Anatakiwa ashinde.
Hawezi kudivide by four figure. Hakuna kitaalamu.
Anatakiwa ashinde michezo yote kaka.
Kitaalamu. Hiyo kitaalamu. Perfect of football. Perfect of football kitaalamu. Na mashabiki wa Yanga ndio mashabiki. Ujue Simba tumeanzisha Yaani ujue sisi wana Simba kuna operation tumeanzisha.
Leo mmebebwa. Kumtaja kama nampenda.
Kama hauna elimu ya form 4 usikushabikia Simba.
Yaani nyinyi ubaya bwege hamna lolote.
Kama hauna elimu ya form 4 hauruhusiwi kuishabikia Simba, kwa sababu ukipima Tanzania mashabiki wengi wenye akili, yani akili zao decline of knowledge ni mashabiki wa Yanga. Mimi nafanya interview, mtu anakuja anakurupuka anaongea ongea. Sasa ukosefu wa elimu.
Kwani hii decline ni nini?
Decline ni upunguaji wa kitu, decline of knowledge. Ni mashabiki wa Yanga.
Okay.
Ni mashabiki pekee ambao hajui mpira, ni mashabiki pekee wanatumika, ni mashabiki hata ukimuuliza Steka na kazi gani hajui.
Wewe shabiki unamshabikia beki ana goli 4 unashabikia. Mimi Simba mimi nisikilize.
Si mchezaji wake.
Wewe Simba Junior hata shinde goli 10 mimi sishangilii.
Kwani mbona mlishangilia goli la nani yule?
Narudia, na ndio maana aliposhinda, Ndio maana Kapombe aliposhinda goli wakaja maforward Mastero akaja kufunga.
Kapombe.
Mimi siwezi kushangilia mimi
Kwa hiyo goli la Kapombe ndio kushangilia.
Sishangilii beki anafunga. Beki afungi, full kutu. Beki kazi yake sio kufunga kwenye mpira, beki kazi yake kukaba na kuanzisha mashambulizi.
Wewe mwandishi wa habari wewe.
Akifunga ni kitu cha mwisho.
Wewe mwandishi wa habari nani
Ni kitu cha mwisho. Umeona bwana?
Unajua
Kitu cha mwisho.
Haya, sawa.
Mama njoo ngoja.
Sawa.
Tumwite mama aje.
Sawa, tumalize na hili sasa.
Atoe hoja zake.
Mtani wako kesho anacheza. Unaziona pointi tatu kwake?
Eh?
Mtani wako kesho anacheza, unaziona pointi tatu kwake?
Yanga anacheza?
Anacheza na Dodoma Jiji.
Amfunge nani?
Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji. Atoki.
Eh?
Atoki. Atoki. Ndio timu pekee Tanzania, narudia hii kauli. Rahisi kuifunga kuliko timu yoyote.
Yanga.
Ndio timu iliyopoteza mechi 4. Imefungwa mechi 4 ndani ya mwezi mmoja. Mechi 4.
Sasa wana Yanga wanauliza hivi, kwenye hizo mechi 4 alizopoteza Yanga, wamemfunga ngapi?
Dodoma
Nani?
Mashabiki wa Yanga wanauliza hivi, si umesema Yanga mpoteza mechi 4? Kwenye hizo mechi 4 wewe umemfunga ngapi?
Kwa hiyo ili ufungwe lazima ufungwe na Simba. Yaani ili ufungwe ili ulizike. Simba akufunga ndio ulizike. Yaani ufungwe na Simba ndio ulizike.
Ndio Ndio wanavyotaka wao.
Ah, subiri. Tutakutana. Siri ni mfunga mimi ndio alizike.
Sikiliza Nataka nimjibu.
Haya. Hatusubiri.
Wewe mama Yanga unasemaje?